Yes, ni Chance TZ Day, that's my name, lakini pia nakukumbusha channel yetu ya YouTube at Online TV kusubscribe pale, utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Sasa what's coming up, tunaelekea mwaka 2020 na mapema kabisa mimi nakuletea new session kupitia Online TV inaitwa nini? Sijui nikwambie au nikusubirishe kwanza, lakini it's all about kila mtaa kuna star wake. Sasa kazi yangu itakuwa ni moja tu, kupita kila sehemu, kupita kila chocho, mitaa yote Dar es Salaam. Nataka nimalize, alafu tutapiga mitaa mingine ama mikoa mingine nchini Tanzania au vipi? Na baada ya hapo sisi tunaipeleka mbali, kila mtaa kuna star wake. So namuona mtu anakuwa ni star kupitia mziki, star kupitia uigizaji, lakini pia kuna watu ndio mastar mtaani kwao. Yaani ukifika kwenye mtaa fulani lazima ukiulizia mtu fulani tu, yani hata mtoto mdogo anakupeleka na kuonesha kwamba mtu fulani ndo mwenyewe. Sasa in case you really know, tunataka tuwatambue sasa mastaa wa kila mtaa ni akina nani. Sasa Chance TZ Day, I'll take you up to there, lakini pia jambo la msingi sana ambalo itabidi ulifanya ni kunifollow kwenye page yangu Instagram at Chance TZ Day. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, director wangu anaitwa Code Drizzy kwenye Instagram, andika code_Drizzy, utakuwa umetisha kinoma noma. Kwa hiyo ukifanya hivyo utakuwa umependezesha au vipi? Ni kila mtaa kuna star wake. Of course naitwa Chance TZ Day, that's my name. Let's go tukapiga story na washikaji tuweze kupata star wa kila mtaa. Sasa kituo ambacho nipo leo hii ni maeneo ya Kurasini. Sasa tutapiga story na vijana wanaishi Kurasini, then tuweze kujua what's going on, what are going au vipi. Chance TZ, that's my name, Code Drizzy, twenzetu. Kwa kila mtaa kuna star wake.
Okay.
Kila mtaa kuna star?
Kila mtaa kuna star wake.
Kubali. Kila mtaa kuna?
Kuna star wake.
Kila mtaa kuna?
Star wake.
Kila mtaa kuna Sasa wanangu nyie mnakaa mtaa upi labda?
Star wake.
Mimi na watunuku mtaa wa TIA Kurasini au vipi? Sasa si nataka leo tumtafute star wa TIA kwa sababu tayari ni mtaa au vipi?
Sawa sawa, haina shida brother.
Tumtafute star wa Tumtafute star
TIA.
TIA.
Tumtafute ki
Tanzania Institute of Accountants.
Asante baba. Sasa tunataka tujue star wa TIA ni nani? Yaani nimepiga story na watu wengi sana, endelea kupiga story na watu wengi sana. Sasa kila mmoja anatajia wake. Sasa mwisho wa siku tutapiga kula wote, alafu tumchague ni nani au vipi? Sasa mwanangu, wewe unawajua watu wengi sana hapa chuoni.
Ya, kiasi nawajua.
Unawajua wengi sana.
Kiasi chake nawajua kwa sababu niko muda mrefu sana.
Uko muda mrefu sana. Sasa tunamtafuta star wa TIA.
Star wa TIA kwa sasa mimi naweza kusema ni yule Miss Tanzania. Yule nahisi atakuwa ni star mzuri sana kwa sababu anakiwakilisha vizuri sana chuo chetu.
Kwani Miss Tanzania bado anaendelea kusoma TIA?
Miss Tanzania ameshamaliza kusoma TIA, lakini tunapozungumzia kwamba star wa TIA mpaka sasa, kwa sababu hatujatoa tena labda mtu maarufu ambaye anajulikana labda nchi nzima kama ilivyokuwa yule kwenye Elizabeth, kwa maana kwamba bado yeye ataendelea kuwa star wa TIA.
Sasa swali langu limelenga kwa wanafunzi ambao wapo sasa hivi hapa chuoni, sijalenga wale wa nje. Mastaa wa nje tayari washakuwa wakubwa, na ndio maana nikaitoa wale ma celebrity wote hatuhusiana nao kwenye kipindi. Kila mtaa kuna star wa?
Kuna star wake.
Kila mtaa kuna star wa? Nenda Azizi, kwa Azizi mtoni pale bwana, naambia namtafuta star pale kwa Azizi. Simtafuti Diamond Platnumz, unajua eh? Sasa wanangu, nataka tuishi humo. Unawajua wengi sana kwa baadhi.
Kwa sasa naweza kusema kila mtu ni star kwa sababu TIA inatoa vipaji vingi sana, na kama tu alivyoongea mwenzangu Abuo kwamba kwa sasa kuna vipaji vingi sana ameshaviona, watoto wa certificate wamekuja, kuna diploma ambao wametokea form 6, kuna mwaka wa kwanza na kuna wale ambao wanaendelea ambao vipaji vyao labda havikuweza kuonekana miaka ya nyuma. Kwa hiyo kwa TIA unaweza sema kila mtu ni star. Sema inategemea tu sasa mnatafuta hiyo star kwa faculty gani, lakini kwa TIA ninavyoona kila mtu ni star, wewe mwenyewe ni star, sisi wote hapa ni mastar. Kwa hiyo inategemea ni kipaji gani. Mwingine ni mastar kwenye mambo ya masomo kwamba ana nyota yake kwenye kusoma, mwingine ni star ana kipaji kizuri kwenye football. Kama huyu mwenzangu hapa kwenye football yuko vizuri sana. Sawa, kwa naweza kusema pia ni star. Mimi labda na kipaji changu kwenye mambo ya masomo, naweza kusema mimi mwenyewe ni star vile vile. Kwa sasa inategemea star kwenye faculty gani, lakini kila mtu TIA ni star, na naamini kwamba wanafunzi wote wa TIA ni mastar na hakuna chuo ambacho wanatuweza kwa namna yoyote.
Sasa hapa naona kama mtihani umekuwa mkubwa sana hivi. Labda sijaeleweka.
Okay.
Sijaeleweka kweli?
Hapana, umeeleweka. Umeeleweka vizuri sana. Kwa mimi mawazo yangu sijajua star ambayo unamtafuta ni star wa aina gani.
Namtafuta mtu ambaye anajulikana na watu wengi chuoni.
Anajulikana kwa staili gani?
Kiujumla, yani hata kama anafanya kitu fulani, lakini kuna yule ambaye yuko juu zaidi ya wote. Sijabezi kwenye kitu kimoja, nimeunganisha wote. Namtafuta mtu maarufu hapa chuoni.
Okay. Sawa, haina shida.
Kwangu mimi naweza nikasema mimi mwenyewe ni star. Kwa nini mimi ni star? Kwa sababu najulikana na wanafunzi wengi sana wa TIA. Kwa hiyo mimi pia ni star. Kwa hiyo kama mnamtafuta star, star yuko mbele yenu hapa. I am a star.
Tumepata wa kwanza. Anaitwa nani?
Abubakari Ali Kerefu, nasoma mwaka wa pili, nasomea uhasibu.
Sasa ilishakuwa swali gumu sana. Sasa mimi ile jina nazunguka nalo. Sasa mwanangu, naomba nitajie star wa TIA.
Kwa upande wangu mimi nahisi star wa TIA atakuwa ni rais wa serikali ya wanafunzi wa TIA, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajulikana na asilimia watu, sidhani kama kuna mtu atakuwa mfahamu rais wake ni nani.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Rais Majujuka.
Bwana Majujuka, jina lako naondoka nalo. Tayari nishampata Abu, nishampata Majujuka. Tunaenda kupiga kura mbele kwa mbele. Asa mzee, inakuwaje?
Kama kawa.
Bwana, naomba nitajie star wa TIA ni nani?
Ukisema star unaongelea mtu ambaye yupo popular katika sehemu fulani.
Yes.
Ukiangalia kwa TIA kama ndugu yangu alivyosema hapa kwamba rais, na tukiangalia rais aliopita Majujuka ndo hakuna mtu ambaye anashindwa kumfahamu. Kwa sababu shida, matatizo, unapoenda pale TIA lazima utamkuta.
Okay.
Kwa hiyo hamna mwingine zaidi yake. Labda kama ndugu yangu hapa Abu naye naona ni sawa, naye anaweza kawa star kwa sababu yupo katika mbioni.
Sasa Au vipi? Sasa ngoja mimi niondoke na majina mawili tayari nishayapata, au vipi? Nimepata la Rais Majujuka, lakini pia nimepata la Abubakari. Sasa tunaondoka nayo, tutajua mwisho wa siku nani ni star. Sasa wanangu wamenipa mtihani mkubwa sana, lakini nimeweza kuwaendo, au vipi? Tumeishi humu Uni Online TV, kila mtaa kuna star wake.